Leo tarehe 19 Oktoba 2020, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji CGF John Masunga ametembelea kituo cha zimamoto na uokoaji mkoani Morogoro kwa lengo la kuimarisha utendaji kazi na morali kwa maafisa na askari mkoani humo. Kamishna Jenerali Masunga amepokelewa na Kamanda wa Zimamoto na Uokoaji mkoani Morogoro, Kamishna Msaidizi Mwandamizi CACF Goodluck Zerote, na kukagua gwaride la heshima aliyoandaliwa na askari wa mkoa huo. Baada ya hapo, Kamishna Jenerali alipata wasaa wa kuzungumza mambo mbalimbali yanayohusu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa waandishi wa habari waliojitokeza kwa wingi kituoni hapo.
Naomba nitumie nafasi hii kuwajulisha Watanzania kwamba moto wa mlima Kilimanjaro tayari umeshazimwa na hali ni shwari kabisa. Niwatoe wasiwasi kwa hilo. Na tukija hapa Morogoro, nimefika hapa kwa ajili ya ukaguzi wa ofisi za zimamoto pamoja na vitendea kazi. Hali niliyoikuta hali si mbaya, pamoja na kwamba pana changamoto za hapa na pale. Moja ya changamoto niliyoiona ni uhaba wa magari ya kuzima moto. Mkoa wa Morogoro ni mkubwa na unahitaji magari mengi. Sasa hivi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limeingia mkataba na shirika la Nyumbu linalomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa ajili ya utengenezaji wa magari ya kuzima moto. Kwa hiyo magari hayo yatakapoanza kutoka, yatakapokamilika, kwa kiasi fulani itapunguza changamoto ya uhaba wa magari, japo si kwa mara moja, lakini tutaendelea hivyo kupunguza tatizo hilo taratibu. Wana Morogoro, naomba niwashukuru kwamba mmekuwa mkitoa ushirikiano mkubwa sana kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Mmekuwa mkijulisha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa wakati pale matukio ya moto au mahitaji ya maokozi yanapokuwepo kupitia namba yetu ya bure ambayo ni 114. Kwa hiyo niwashukuru sana wana Morogoro na hususan ninyi waandishi wa habari ambao mmekuwa karibu sana, ambacho kinafuatilia matukio hayo, na muda si mrefu taarifa itakuwa wazi, Watanzania wote watajua hali ikoje katika matukio hayo. Lakini vile vile juhudi zinaendelea kwenye vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba matukio hayo yanakoma kabisa. Kwa hiyo tuwe na subira kuhusiana na tamko la hayo majanga ya mashua. Naweza nikasema tayari umeshaanza, hatua za awali zimeanza, na magari yale huchukua muda mrefu kidogo, ni kati ya miezi 12 mpaka miezi 15.